Media officers wa Young Africans wamejaa utoto mwingi sana kuliko media officers.
Media officers wa Young Africans.
Wamejaa utoto mwingi sana kuliko media officers wa timu zingine.
Tumlinganishe, tumfananisha Ahmed Ally na Ali Shabani Kamwe. Gani ambavyo Ally Kamwe anavikosa ambavyo vipo kwa Ahmed Ally Kabwe?
Nafikiri
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa mengi hivi sasa, michezo ndio jadi yetu. Bana Kabwe, upo vizuri?
ipo vizuri ndugu yangu.
Mambo yanasonga.
Kama kawaida Ernest. Upo fresh kabisa.
Mimi nipo. Bana Kabwe, mambo ni mengi sana kwa namna ambavyo tunakutana tunaizungumza michezo, hakuna jingine la ziada. Tuanzie na hili. Baada ya mnyama Simba kumaliza fainali yake kombe la shirikisho barani Afrika, amerudi Dar es Salaam kujiandaa na maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kombe la CRDB. Mambo ni mengi sana ambayo yameibuka katika mchezo wa kombe la shirikisho. Tuanzie na hili. Baada ya hapo ni mashabiki wa Young Africans pamoja na msemaji wao Ali Shabani Kamwe kuibuka na kusema kwamba mwamuzi wa mchezo huo alikuwa yupo salama kabisa ama alikuwa yupo fair. Wao wakasema wao hawamdai kwa namna ambavyo tunajua mwamuzi ambaye alichezesha fainali ya Simba ni mwamuzi ambaye alichezesha mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, na akasema kwamba wamefanya review kwenye ule mchezo dhidi ya Mamelodi, wakasema lile alikuwa goli, kwamba lilikuwa si goli. Kauli ya msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ipo hivi. Kwako Hamis Kabwe, unasemaje?
Unajua viongozi wa hivi vilabu, baadhi ya viongozi hasa wasemaji, kuna muda wanapaswa kuwa waelimishaji zaidi kuliko upotoshwaji.
Viongozi wa hizi klabu
Ya hususan Young Africans. Kwa mfano mtu kama Ally Kamwe, Ally Kamwe anajua mpira. Umeona, Privadinho anajua mpira. Hawapaswi kuwa wapotoshaji zaidi au kushambulia zaidi wachambuzi kuliko kuwa waelimishaji, kwa sababu tuna dimbwi la mashabiki wengi ambao hawajui mpira, hawajui baadhi ya vitu. Kwa hiyo wao kuwa tu kwenye eneo lile la kuwa media officers wa klabu ni eneo ambalo wanapaswa pia kutoa elimu. Sijui umeelewa vizuri. Mimi sikatai utani, sikatai utani. Hata jana kupitia peji yangu ya Instagram nilizungumza na niliandika kwamba walichokifanya Yanga mimi na kisupport 100% kuwatania Simba kwamba wamekosa ubingwa wanasherekea, kwa sababu tuongee ukweli Ernest, kama Simba angechukua ubingwa ambao wangeteseka kwenye nchi hii ni mashabiki wa Yanga. Sijui umeelewa vizuri? Yaani wasingekaa kwa amani kabisa. Kwa sababu nilikuwa naliona lile paredi linatoka na nadhani lisingepitia bandarini, kwa sababu bandarini kule ni padogo. Lingeanzia airport na lingepita mpaka Jangwani. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa engo hiyo tunaona kabisa wangeteseka zaidi ni mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hata wao kufurahi wana hiyo haki kabisa ya kufurahi. Ila unapokuja wewe afisa habari na kuanza sasa kusherekea, alafu ile furaha yako ikapitiliza zaidi, au sasa sijui ni kutaka sifa au nini, ukaanza kuzungumza kwamba eti kile ambacho labda Yanga waliwahi kudhulumiwa au Simba ile kudhulumiwa kwenye mechi ya juzi ni sahihi, mimi siwezi kukubaliana na wewe
Kauli yake kusema kwamba ile mechi dhidi ya Mamelodi Kabwe yote tulitazama, Young Africans anatolewa robo finali, Stephane Aziz Ki anafunga goli, refari akasema kwamba si goli.
kabisa.
Yanga lawama zilikuwa ni nyingi, wakasema tumedhulumiwa.
Sasa hapo ndo uone.
Leo hii kama msemaji
Ndo sasa ndo uone. Hiyo ndo katikati wa akili ya kawaida. Unajua kuwa msemaji ina maana wewe ujitoe ufahamu, uzungumze upuuzi upuuzi tu. Sio vizuri eh? Yaani wewe ukiwa afisa habari wa timu fulani au media officer wa timu fulani, haimaanishi wewe kudanganya, kuzungumza vitu vya ovyo ovyo ndio basi wewe unaweza ukapata sifa. Sio vizuri. Mimi naamini kwenye uweredi. Naamini kwenye utani. Yes, unaweza ukatania. Lakini kupotosha ama kuzungumzia hiyo hali ilivyokuwa kipindi kile. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba kwa hiyo waliokuwa wanalalamika kipindi kile na wenyewe walikuwa ni mambumbumbu. Walikuwa wapuuzi. Si ndio maana yake? Unamaanisha hivyo? Ina maana nyinyi, hata nyinyi viongozi wenu wakubwa, na mpaka Patrice Motsepe aliwahi kuulizwa kwenye moja kati ya press conference, akakiri hata yeye mwenyewe kwa mtazamo wake aliona ni nini? Ni goli. Si umeelewa vizuri? Ina maana ile pressure yote mlikuwa mnapiga mnafanya nini? Ina maana ulikuwa ni upuuzi. Kwa hiyo ina maana sisi baadhi ya watu tukiwa tunatetea baadhi ya matukio kuhusiana na klabu yenu, ina maana kumbe sisi ni wajinga. Kwa hiyo hatupaswi kuwa tunatetea. Kwa hata nyie hata kama mkidhulumiwa ni sawa. Yaani hakuna shida yoyote. Si ndio maana yake unataka kuhamisha umma hivyo?
Au mimi nakosea ndugu yangu?
Tukichanganua kwa namna yeye alivyomaanisha
Yaani tukichanganua kwa jinsi ambavyo alivyomaanisha, ina maana kwamba watu wote ambao walitetea kipindi kile ni wajinga, hawana akili
kwamba Ally Kamwe amewakosea watu wengi sana.
vibaya mno, yaani hawana akili. Kisa tu watu wanasema kwamba mwamuzi
Amewadhulumu Simba.
Beidha kutoka Mauritania amewadhulumu Simba.
Mauritania.
Brother, tunachokililia kwa Simba, wachambuzi na wadau wa mpira wa miguu, ndicho ambacho tutakachokililia pindi Yanga wakienda pia kwenye mashindano ya kimataifa wakidhulumiwa. Yanga na Simba ni timu za Tanzania. Yanga na Simba sio timu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, wapi. Ni timu za Tanzania. Zinapodhulumiwa, imedhulumiwa Tanzania. Sio umeelewa vizuri? Wewe unaweza ukatania vyovyote ambavyo unavyoweza. Wewe tania. Wanange unaviweza. Lakini kwenye vitu vya msingi na kutoa elimu kwa watu ambao muda mwingi sana sisi tukiwa tunatoa elimu wanatutukana, huo ni ujuha na ukosa akili. Mimi sikufichi. Yaani mwisho wa siku huo unakuwa ni ukosa akili. Yaani wewe tunaweza kukufikiria hivi kweli kwenye eneo ambalo wewe umepewa huo uafisa habari, umedia officer kwenye hiyo klabu, ni kweli unatosha? Au na wewe ulipaswa kuwa shabiki kama mashabiki wengine? Sijui umeelewa vizuri. Sometimes hawa viongozi wasiact kama mashabiki, wanapaswa kuact kama viongozi. Eneo ambalo unapaswa kutoa elimu, toa elimu. Eneo ambalo unapaswa kuact kama sehemu ya kuwafurahisha mashabiki, wafurahishe mashabiki. Lakini huwezi kuwafurahisha mashabiki kwa kuwadanganya. Of course, ili katukosea big time watu wengi ambao tulitetea, walitetea kuhusiana na issue ambayo Young Africans walidhulumiwa. Na hii inamaanisha kwamba kumbe watu wakiwa wanajitoa kwa ajili ya kuvitetea hivi vilabu, baadaye kwa sababu tu ya ule utani wao wa kijinga, inawezekana wakaja mbele za watu na kuongea vitu vya hovyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwangu mimi Ally Kamwe pamoja na ile department yao ya habari hawapaswi kuishi kama mashabiki.
Kwako wewe Kabwe,
Ally Kamwe ile media department yake nzima pamoja na ile na yule digital manager wao sijui Privadinho hawapaswi kuact kama mashabiki. Yaani ukiwaona hata kwenye peji zao binafsi wana act kama mashabiki na sio viongozi.
Kwenye peji za maafisa habari wa Yanga,
Wana act kama mashabiki na sio viongozi. Yaani kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio sawa, haipaswi kuwa hivyo. Yaani ukiangalia baadhi ya media officers wengine na media officers wa Young Africans, unaona kabisa media officers wa Young Africans wamejaa utoto mwingi sana kuliko media officers.
Media officers wa Young Africans,
Wamejaa utoto mwingi sana kuliko media officers wa timu zingine.
Tumlinganishe, tumfananisha Ahmed Ally na Ali Shabani Kamwe. Ni maafisa habari wa aina gani? Kuna vitu gani ambavyo Ally Kamwe anavikosa ambavyo vipo kwa Ahmed Ally Kabwe?
Nafikiri busara, kitu pekee ambacho alichoshinda Ahmed Ally hii department ya Young Africans ni busara. Ana act kama mtu mzima, hana short temper, areact tu matukio ya kipuuzi puuzi kuja kuwashambulia watu. Wewe ushaona kwenye peji ya Ahmed Ally anawashambulia wakina nani? Niambie wewe ukifuatilia ile peji ya Ahmed Ally, kaangalie kama itatokea kuna kitu anataka kukiweka sawa, atapiga simu na ataweka sawa. Sio vizuri? Ashambulii, lakini pita kwenye pages za hawa media officers wa Young Africans, digital managers wa Young Africans, wanashambulia watu. Peji zao zimegeuka kuwa kama pages za mashabiki wakati ni viongozi.
Mipasho inaendelea. Tunaweza kusema kuna mipasho inaendelea.
Yani mingi mno. Yani wao, yani huwezi kumtofautisha Godi Yanga, huwezi kumtofautisha labda tumchukulie nani Famau au Mwalimu Yanga na Ally Kamwe na Privadinho. Huwezi kuwatofautisha. Yaani huwezi kujua huyu ni nani kiongozi, ni nani shabiki. Huwezi kuwatofautisha.
Kabwe, naomba urudie hapa. Hakuna tofauti ya Ally Kamwe pamoja na Mwalimu Yanga.
Honestly speaking, hii naongea for sure yani. Huwezi kuwatofautisha Ally Kamwe, Godi Yanga, Mwalimu Yanga, Privadinho. Huwezi ukipita kwenye peji zao unaona au tunaweza kuwachukulia hawa ni kumbe ni mashabiki tu ambao wapo na kadhalika. Lazima kuwe kuna utofauti kati ya wewe kiongozi na mashabiki. Lazima kuwe kuna mipaka
Tunaweza tukatumia kwamba Ally Kamwe ajifunze kwa Ahmed.
sana. Yani sana. Yani kuna baadhi ya vitu vingi sana Ahmed Ally amemshinda Ally Kamwe. Na media officers wote pale Wengi media department yote ile. Vitu vingi sana yaani unajua kitu kimoja, kutengeneza viewers, kutengeneza followers wengi, yani hakukufanyi wewe uwe bora. Watu wanaangalia pia tabia zako kama wewe media officers, kama kiongozi, watu wanaangalia mienendo yako. Wakiona mienendo yako haifai, tutakwambia. Sisi tuna jukumu la kuambia kama wao wanatukosoa sisi wachambuzi, tunachambua sometimes vibaya kwa mihemko, na sisi tunaweza tukawaambia pia kwamba hata wao kuna sehemu wanavuka mipaka. Wana act kama mashabiki, lakini wao wana jukumu la kuwaelimisha au mashabiki pia kuhusiana na mpira wa miguu, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa mpira wa Tanzania uelewa wao kwenye mpira ni mdogo.
Wanahitaji kuelimishwa.
Wanahitaji kuelimishwa. Na watu gani ambao wanapaswa kuelimishwa? Wanapaswa kuwaelimisha ni hao media officers. Kwa mfano kama mtu kama Ally Kamwe. Ally Kamwe ametoka kwenye industry ya uchambuzi, mmoja kati ya wachambuzi bora waliwahi kupita kwenye ulimwengu wa wachambuzi. Ally Kamwe yumo, na naamini kabisa Young Africans kitendo cha kumchukua Ally Kamwe na kumpa huo unandi ubosi kwenye kile kitendo cha media ni kwa sababu ya kile walichokiona alichokuwa anakifanya kwenye nini, kwenye uchambuzi. Lakini yeye katoka sasa kwenye hiyo misingi kaenda moja kwa moja kwa wale wale mashabiki. Yaani hakuna tofauti aliyetoka na aliyeingia, hakuna tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi wanaendeleza utoto. Yaani ni bado ni utoto, ni utoto, ni utoto ambao kiuhalisia kwangu mimi siwezi kukubaliana nao. Na hata hizi propaganda ambazo wanaziendesha, kwa mfano juzi nimeona Privadinho post, watu wanasema kuhusiana na mwamuzi, yeye anapinga. Yaani yeye watu wanaongea kuhusiana na mwamuzi makosa yake. Yeye kutoka taasisi nyingine anapinga. Can you imagine? Yaani kama Ahmed Ally aanze kupinga sijui na nini na nini. Hatuwezi kukubali huo upuuzi. Mimi siwezi kukubaliana nayo. Yaani mimi kwenye maisha yangu siheshimu vitu vya kipuuzi puuzi, mimi huwa siheshimu. Nikikosea mimi nichane, ukikosea wewe mimi nakuchana.
Kabwe, tuachane na hilo, tuangalie kwa namna malalamiko ambavyo yalikuwa mengi kwenye ile mchezo kwa aina ya Simba ambao wengi wanasema amedhulumiwa kwa mwamuzi, namna ambavyo mchezo ule ulichezesha. Kwa kweli binafsi mwamuzi ni kweli aliwanyonga Simba na alama zimekuwa nyingi sana. Tumeona mambo ya nje ya uwanja ambayo yalikuwa yanaendelea, clip mbalimbali tumeziona Kabwe. Mwamuzi kwamba Simba alikuwa anaenda kuingia kwenye chumba cha mwamuzi, hapo hapo taarifa zinaeleza kwamba kuna rungu la kafu huenda likatua. Kwako tuanzie kwanza kwenye mwamuzi. Ni kweli alitumika, namna moja mara nyingine aliwanyonga Simba
Ya mwamuzi alichezesha vibaya ile mechi. Mwamuzi aliwanyonga kabisa Simba, na of course Berkane wana quality lakini hawakudeserve kuchukua ubingwa. Hii kwanza, Berkane wana quality, wana ubora mkubwa kuwazidi Simba, ila hawakudeserve siku ile kuchukua ubingwa.
Berkane, lakini ubingwa.
Mimi nakuhakikishia kama mwamuzi angekuwa fair, ule ubingwa Berkane walikuwa hawachukui. Simba tayari walikuwa washaonesha kurudi kwenye mchezo na walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna nafasi ya kuweza kuchukua ule ubingwa. Ila mwamuzi kutoka Mauritania alienda ni kama vile na matokeo yake, alienda na ajenda maalum ya kwenda kuwaangamiza Simba kwenye ule mchezo. Na ukitaka kujua hilo, Simba wameanza kuangamizwa kuanzia nje ya uwanja. Namna ambavyo Benjamin Mkapa uwanja wake ulivyohamishwa kiholela holela. Watu wanakataa hili, lakini huo ndio ukweli, lazima watu waseme. Ulivyohamishwa, baada ya hapo mwamuzi alivyokuwa na act matukio, sio mla vizuri kwenye mechi hii ya pili. Obviously unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna ajenda maalum ya timu fulani iweze kuchukua ubingwa. Kitu ambacho mimi nakuhakikishia, kwenye mpira wa miguu wa Afrika kuna nchi mbili timu zake kukutana nazo, ujue lazima tu wewe utaumia. Na mimi nilijua kabisa Simba uwezekano wa kuchukua ubingwa inawezekana ukawa ni mgumu, sio kwa sababu ya uwanjani, ni kwa sababu ya nje ya uwanja. Kwa sababu Morocco na Misri hizi ni nchi ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Ukikutana na timu zake kwenye hatua kubwa zaidi, tegemea wewe maumivu. Hata kama wana quality kiasi gani, haijalishi wana quality kiasi gani, lakini mimi nakuhakikisha kukutana na timu za nchi hizi mbili, kwa maana ya Misri na Morocco, hivi sasa kwenye mpira wa Afrika, tegemea maumivu. Sijui umeelewa vizuri, haswa Berkane. Lakini kwa Afrika Kusini ukikutana na Mamelodi Sundowns, tegemea maumivu. Haiwezekani president akawa ni Patrice Motsepe alafu kukawa kuna fairness. Mimi siamini hicho kitu bro. Naamini of course wanawekeza Mamelodi Sundowns wana quality, lakini huwezi kuipata fairness ikiwa president wa shirikisho ni rais wa moja kati ya klabu. Lakini kama haitoshi, makamu wa rais hata siku ile kwenye mechi ya kwanza kama unakumbuka, Berkane alionyeshwa Fouzi Lekjaa. Unajua kakunja mpaka shati hivi, pressure ilivyokuwa kubwa. Sio umeelewa vizuri? Anatamani Berkane iweze kupata mafanikio ili aweze kupata hiyo sifa. So kwangu mimi na kuhakikishia brother, mnyama Simba isingekuwa maamuzi mabovu Ya yule mwamuzi kutoka Mauritania, Simba alikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa.
Alideserve.
Alideserve kuchukua ubingwa Simba Sports Club. Yes, Berkane ana quality kuwazidi Simba. Lakini kwa kiasi kikubwa mwamuzi aliwatoa sana psychological Simba Sports Club kwenye ule mchezo. Hata kama ni wewe, kuna baadhi ya matukio yani kwenye kazini kuna wakionyesha tu kuna baadhi ya watu wanapendelewa kuliko wafanyakazi wengine. Psychologically hata nyinyi mnaona kabisa da kuna eneo hatutendei haki. Sio vizuri. Ndicho ambacho kilichotokea siku ile. 50-50 nyingi mwamuzi alikuwa anawapendelea Berkane. Hata nyekundu na kuhakikishia nyekundu iliyotoka kwa Yusuf Kagoma. Tukio lilianzia kwa Joshua Mutale kuchezewa faulo kama unakumbuka. Tukio lilianzia kwa Joshua Mutale kuchezewa faulo. Mwamuzi akaminya. Wanaenda kushambulia Berkane. Shomari Kapombe akacheza faulo. Sijui nini ambacho alichozungumza labda Shomari nani Yusuf Kagoma mpaka kadi ya njano. Sijui ni vipi. Lakini kiuhalisia moja kati ya tukio ambalo linasemekana kwamba Yusuf Kagoma alipewa njano, kwa sababu mimi na watu hujui alipewa wapi, hakuna mtu aliona. Moja kati ya tukio ambalo linasema kwamba Yusuf Kagoma alipewa njano lilikuwa ni lile. Kwa kama ni lile, ina maana kuwa mwamuzi kuna eneo pia aliinfluence nyekundu ya Yusuf Kagoma, mwisho wa siku ikapelekea Simba kuwa nusu kuanzia dakika ya 50 mpaka dakika ya 90. Alafu baadhi ya watu wanakuambia oh, Simba kwenye dakika 180 walitengeneza shot on target moja. Kuanzia dakika ya 50 mpaka dakika ya 90 Simba wamecheza pungufu.
Kwenye hilo unawaambiaje kwamba wapo pia wachambuzi wanasema kwamba dakika hizo Simba na on target moja. Kwako unawaambiaje sasa kama hicho ambacho tumekizungumza? Walikuwa pungufu kama hivi tumezungumza.
Yes, lazima wawe fair. Sema kuna baadhi ya mimi kuna baadhi ya kila mtu na mtazamo wake. Kama mtazamo wake unakuwa ni huo, lakini mimi ninachokiamini Simba Sports Club kama kuna eneo ambalo liliwaathiri kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni nyekundu. Mimi naamini kama wangekuwa wametimia wala shot on target ilikuwa sio moja, kwa sababu Simba kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi tatu kubwa. Moja ambayo walitoa wao Berkane, ya pili alikosa Shomari Kapombe na ligoli pamoja la Joshua Budo Mutale. Kama kipindi cha pili wangeingia wakiwa wako timamu, na kama waliweza kufunga goli likakataliwa la offside ambalo kwangu mimi naamini lilikuwa ni goli halali, wakiwa pungufu, vipi kama wangekuwa wametimia? Kwa kuna eneo ambalo watu hawako fair kwenye kuizungumzia Simba.
Kuna eneo ambalo Kabwe
Watu hawako fair kwenye kuizungumzia Simba, watu wanaichukulia poa kwa sababu inawezekana za kishabiki, kwa sababu inawezekana ya mtazamo wao, kwa sababu inawezekana mtu haipendi au la. Lakini binafsi tukiwa fair, kuanzia dakika ya 50, wewe leo hii cheza pungufu kwa timu ambayo ina quality kama Berkane, ni ngumu kuweza kupata hata hiyo shoot on target au kuweza kuwafungua ni ngumu. Kama Simba waliweza kushindwa kuwafungua wakiwa wametimia, ilikuwa ni ngumu kuweza kuwafungua. Vipi wakiwa pungufu? Alafu leo unakuja kwenye media unasema Simba dakika 180 walipiga shot on target moja. Mimi nakutafsiri vipi? Kaka, mpira hautafsiriwi tu kwa shot on target ama shots off target. Kuna moments nyingi sana zinautafsiri mpira wa miguu. Kwa ukianza kuutafsiri mpira kwa shots on target ama shots off target, mimi naanza kuwa na wasiwasi na uelewa wako wewe wa mpira. Kwa hiyo wachambuzi wengi hawapaswi kututia aibu kuonekana kwamba uelewa wao wa mpira ni mdogo zaidi, hasa kwenye wanapouzungumzia. Wanapaswa kuuzungumzia mpira kwenye viwango ambavyo mtu akikusikiliza unaweza kuwa una make sense, lakini sio kuzungumza kishabiki, kuzungumza kwa sababu tu una chuki au kwa sababu tu umepewa mic ili utoe maoni. Mimi sikubaliani, never ever, na sintokubaliana na hilo kamwe. Kamwe my brother, kamwe narudia, sintokubaliana na watu ambao wanaweza kuwa wanaizungumzia Simba vibaya.
Kabwe, naomba urudie hapa kwamba
Sintokubaliana na watu watakao kuwa wanaizungumzia Simba vibaya au klabu nyingine yoyote ikiwemo Azam, hata Young Africans, pale ambapo wanastahili kupewa credit zao.
Kabwe, tukiwa tunaliangalia kwa namna ambalo eneo sasa Simba wameonewa. Kuna clip ambazo zinatembea mtandaoni zile tumalizie kwenye ile haraka haraka. Clip ambazo zinatembea mtandaoni viongozi wa Simba kuingia kwenye chumba cha marefa. Taarifa zinaeleza kwamba Simba huenda rungu likawakuta kwenye ile Kabwe.
Rungu lazima liwakute kaka. Rungu lazima liwakute. Yes, walipaniki, na unapopaniki kafu hawezi kukuacha salama. Watakupiga rungu. Watapigwa rungu na kuna baadhi ya adhabu watapewa na Simba Sports Club. Simba kwa sababu vurugu zilikuwa ni kubwa, reaction ilikuwa ni kubwa kwenye ule mchezo, na waelewa kwa sababu za kihisia. That is football. Football ni mchezo ambao unabebwa na hisia kubwa sana. Na unaona mazingira jinsi yalivyokuwa. Kwa kwangu mimi naamini CAF wataingia, watakutana ile kamati yao ya nidhamu, Watawapiga rungu kama wanawapigaga rungu Waarabu, wanafanyaga vurugu na kadhalika. Simba hawezi kukwepa ile rungu. Watapigwa rungu baadhi ya viongozi. Mimi naamini hilo. Simba hawezi kukwepa adhabu.
Kabwe, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Oya, muda ume eh?
Unaenda na muda lakini